Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu. Kitabu hicho umeteremshiwa, kwa hiyo ewe mtume, moyoni mwako msiwe na uzito kwa lolote katika kitabu hicho. Litundhira bihi wa dhikra lilmu'minin, uwakumbushe kwa kitabu hicho watu na iwe ni mawaidha kwa waumini. Na waumini nao wakaambiwa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni haya mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate wali mwingine yoyote badala ya Allah. Qalilan ma tadhakkarun, lakini wachache mnaofahamu. Tunaondokea kwenye aya ya 4 leo. Allah anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha fajaaha ba'suna bayatan au hum qailun. Nyinyi mmeambiwa ni muhimu kwenu kufuata mawaidha ya kitabu hichi na msiipe kipaumbele miongozo mingine isiyokuwa ya kitabu hichi. Msijifanyie walii mwingine zaidi ya Allah, kwamba wengine wawe juu, Allah mkamweka chini, akawa chaguo la pili au la tatu au la nne. Msifanye hivyo, kwa sababu hivyo kufanya ni hatari kwenu. Wameshafanya kosa hilo wenzenu, na nyinyi mkilikariri hakuna sababu ya kusalimika na kilichowafika. Ndio maana aya 4 Allah akasema wa kam min qaryatin ahlaknaha, nyinyi hamjifunzi, ni miji mingapi tumeshaiangamiza? Na mradi wa mji sio ardhi na majengo au miti iliyoota juu yake. Mradi wa miji ni watu wanaoishi kwenye hiyo miji, ndio waliopelekewa mitume, walioteremshiwa vitabu, wakawapuuza mitume, wakavipuuza na vitabu, wakaishi kwa miongozo mingine. Mkilirudia ili kosa litajirudia lililowafika waliotenda kosa kama hili. Hamjifunzi. Wa kam min qaryatin, ni mingapi katika miji ya wenzenu waliopita kabla yenu, ahlaknaha, tuliiangamiza. Fajaaha ba'suna bayatan au hum qailun, iliwajia adhabu yetu usiku au mchana. Fajaaha ba'suna bayatan, iliwajia adhabu yetu usiku, au hum qailun, au mchana wakati wamepumzika. Fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna, adhabu yetu ikiwashukia watu wanakuwa wepesi kuomba, kulalamika, kutaka msaada. Lakini adhabu yetu ikishashuka, kuomba kwao hakusaidii kitu. Fama kana da'wahum, hayakuwa maombi yao, idh ja'ahum ba'suna, pale inapowajia adhabu yetu, illa an qalu inna kunna zalimin, isipokuwa wote hao waliotangulia walioangamizwa, adhabu ikishawafika huwa wanakiri kosa, wakasema la, tumeangamia sisi, tulikuwa madhalimu. Anaujua ukweli mtu wakati keshahukumiwa. Wote walioangamizwa walinyenyekea, wakasema maneno mazuri, wakaomba, wakatubu.
Lakini wakati jambo limeshashuka, maneno matamu ya wakati ule hayasikilizwi tena. Sasa na nyinyi msije mkarudia kosa hili. Mmeletewa ujumbe, msiudharau. Mkiudharau yatawafika wale waliodharau, yatawafika nanyi kama yaliyowafika waliodharau kabla yenu. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, wallahi tutawauliza watu tuliowapelekea mitume siku ya Kiyama, wote tutahojiwa. Alam yatikum nadhir madha ajabtumul mursalin, tutaulizwa sisi. Wala nasalanna almursalin, na tutawauliza mitume wenyewe pia tuliowatuma. Yauma yajma'u Allahu rusula fayaqulu madha ujibtum, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma, alafu wawaulize, nilikupeni kazi mufikishe ujumbe wangu kwa watu, mulijibiwa nini? Mlipokelewa vipi? Kwa hiyo watu tutaulizwa na mitume wataulizwa. Tunaondokea kwenye aya ya 4 hapo leo. Wa kam min qaryatin ahlaknaha, ni mingapi katika miji mikubwa yenye ustaarabu tuliangamiza. Bimaana watu wa miji hiyo waliangamizwa. Ai, maana yake wa kathiru min alqura, ni miji mingi ahlaknaha, tuliangamiza. Walmuradu bilqaryati ahluha, na makusudio ya mji ni watu wakaazi wa mji, watu wa mjini mjini. Mradi kutajwa mji au miji, wanakusudiwa ni watu wenye kuimarisha hiyo miji. Kwa hiyo keshaangamiza watu wangapi huko nyuma kwenye miji yao mikuu yenye ustaarabu, yenye maendeleo. Fajaaha basuna bayatan, miji hiyo ilijiwa na adhabu yetu wakati wa usiku. Au hum qailun, au adhabu kwenye miji mingine ilikuja wakati wa mchana. Maana yake fajaaha basuna bayatan, ay jaaha adhabuna laylan, miji hiyo baadhi yake ilijiwa na adhabu yetu wakati wa usiku. Mara nyingi operations huwa zinafanyika usiku za maangamizi, usiku wa alfajiri karibu kutakucha, watu bado wamepumzika kwa raha zao, inashuka adhabu. Au hum qailun, au wakati mwingine tumeangamiza miji wenyewe wakiwa wamepumzika mapumziko ya mchana. Yani maana yake qailun sio wenye kusema hapa. Qailun maana yake jaahumul adhabu fi waqti alqailulati, imewajia wengine adhabu wakati wa qailula. Qailula hiya naumu fi wasati nahar, ni usingizi ule wa mapumziko katikati ya mchana. Unasikia, jamaa kapiga kailula, karudi kazini, shamaliza kazi zake, inawezekana kapata lunch, halafu kajimwagia maji, kalala. Kalala, anajipunguzia machofu ya kazini. Zamani watu walikuwa hawafanyi kazi usiku, mchana kutwa. Kama mkulima anatoka baada ya swala ya alfajiri, kishapiga adhkari zake, anaenda kondeni. Saa 5 kesharudi, keshatia siku. Adhuhuri yuko nyumbani. Na mtu huyu akivuna shamba yake anaolima kwa masaa machache, anatafuta wajima, mazao yanakuwa mengi. Siku hizi mtu tangu asubuhi mpaka magharibi ndo anarudi, anachovuna siku 3 hakifiki, kishamaliza, baraka hamna. Kwa hiyo qailula, qailun maana yake inawafika adhabu ya Allah fi waqti alqailulati, katika wakati wa qailula, wa hiya an-naumu fi wasati an-nahar.
Kailula ni ule usingizi anaolala mtu katikati ya mchana, jua kali, anajipumzikia. Qala Abu Hayyan, mwanachuoni Abu Hayyan amesema, wa khussa majii lbasi bihadhaini alwaqtaini, Allah ametaja, amefanya takhsisi, mara nyingi adhabu zake zinakuja kwenye nyakati hizi mbili, usiku au mchana, katikati ya mchana. Ametaja nyakati hizi mbili Allah, liannahuma waqtani lisukuni, hizi ni nyakati mbili za mapumziko, wadaati walistiraha. Mtu kapumzika, kachoka, inamshukia adhabu, pengine inamkurupusha yuko kwenye usingizi. Famajii ladhabi fihima, mtu kufikwa na adhabu kama hiyo ya maangamizi kwenye nyakati mbili hizi, ashaku wa afdha, adhabu inakuwa ni nzito na inafadhaisha. Unakurupushwa kwenye usingizi, jambo limetokea ghafla, hujajiandaa nalo, na ukishtuka hujui ufanyeje, uende wapi, hatua gani uchukue. Hii inatisha. Kwa hiyo unakurupuka, unachanganyikiwa. Allah ndo anasema anafanya hivyo, hatoi notice ya wiki moja, ya siku tatu, mwezi, hapana. Akiamua kufanya lake inakuja tu all over the sudden. Tunaleta adhabu zetu kwa watu usiku au wakati wamepumzika mchana. Adhabu kwenye nyakati hizi zinakuwa ni ngumu, nzito, zinafadhaisha. Liannahu yakunu ala ghaflatin min almuhlakin, kwa sababu kwenye nyakati hizi hawa wanaoangamizwa wanakuwa hawana taarifa, wameghafilika kabisa, hawajui kitatokea nini. Mwenyewe keshapiga hapo hesabu zake, nalala kidogo mpaka saa 10, natoka na kwenda kwenye zumna na kwenda kwenye keram. Haifiki saa aliyokadiria kuamka, anakurupushwa na maangamizi, adhabu. Fama kana da'wahum, adhabu ikiwafika wanamjua wa kumwomba na wanayajua maneno mazuri ya kuomba. Lakini wote walioangamizwa, uzoefu unaonyesha fama kana da'wahum idh jaahum basuna, hayakuwa maombi yao wanayoyaomba pale inapowajia adhabu yetu, illa an qalu, isipokuwa uzoefu unaonyesha wote huwa wanasema inna kunna zalimin, sisi tumedhulumu nafsi zetu, tumekosea, tunaenda pabaya. Wakati ule wao ndo wanatanabahi. Saidina Ali alikuwa na maneno anasema, annasu niyamu, watu kwenye dunia hii kama wako usingizini vile. Ukimfahamisha lile lenye faida haoni faida yake, ukimkataza lile lenye hasara haoni hasara yake, ndo kama yuko usingizini tu hivi. Faidha matu, pale wanapokufa watu, intabahu, pale ndo wanatanabahi, maana wanaona reality, kile walichokuwa wanakifanyia shere wakati ule wanakiona kwa uhalisia wake, wana hakika ndicho. Kwa hiyo wakifa, intabahu, wanatanabahi. Wa idha ntabahu nadimu, wakitanabahi huwa wanajuta. Wa idha nadimu la yanfa'u nadam, wakijuta wakati ule majuto yao huwa hayana manufaa tena. Ajute mtu yuko hai, kwa nini nimekosea? Kwa nini nimemwasi Mola wangu? Alafu wana nafasi ya kutubu na kuomba msamaha na kujirekebisha, akamalizia vizuri. Utakuja kutubu wakati muda umepita, toba haisaidii tena, haisikilizwi. Sasa hivi uhai uelewi vitu vyote, unaona kama vivuli tu, kama sio kweli, lakini ukitiwa mkononi unauona uhakika wa kila kitu. Maneno mazuri utayajua ya kumuomba na kumbembeleza Mola wako, lakini maneno yako mazuri wakati huo hayazingatiwi tena.
Mara nyingi huwa tunajikumbusha hadithi ya Mtume, nyakati tatu mtu haikubaliwi toba yake. Nyakati tatu katika maisha ya dunia hii mtu haikubaliwi toba yake, hata akitubia kwa maneno matamu, tena akafululiza kwa muda mrefu, kama upo huo muda. Wakati wa kuchukuliwa roho, mtu huuona ukweli na hutamka maneno mazuri, hutoa ahadi nyingi nyingi, lakini wakati ule roho ishafika hapa tena inatolewa, mawasiliano kati yako na watu wa duniani hakuna. Unayoyaona wewe watu wa duniani hawayaoni. Utakuwa na maneno mazuri unasema pale, lakini hayasikilizwi. Wakati wa pili ni wakati wa maangamizi, adhabu za jumla jamala, kama hizo walizoletewa watu wa Adi, wa Thamudi. Allah akishapanga adhabu yake, akiamua kuishusha, wakati ishashuka, hapasikilizwi tena toba ya mtu. Na mahala patatu ni hizo siku za mwisho, jua litakapobadilisha mwelekeo, badala ya kuchomoza mashariki kwenda magharibi, likionekana limechomoza magharibi kuja mashariki, watu wote duniani watamwamini Mungu mmoja, na maneno mazuri watakuwa nayo ya kuongea, lakini wakati huo haisikilizwi toba tena. Sasa hawa wamecheza, wamewasumbua mitume, wamedharau mawaidha, wamezikana aya za kitabu, mpaka adhabu imeshuka, ndo wanaomba maneno ya kumtaka radhi Allah, tuongezee muda, tumekosea, tusamehe. Lakini haifai tena, haisaidii kitu. Fama kana da'wahum, tulioangamiza wote hayakuwa maombi yao, idh jaahum ba'suna, pale ilipowashukia adhabu yetu. Ma kana duauhum, hazikuwa dua zao, wastighathatuhum, na kuomba kwao msaada, maneno ya kuomba msaada, msamaha. Hina shahadul adhaba, pale walipoishuhudia adhabu, waraau amaratahu, au wakaona zile alama tu kwamba sisi tunaangamizwa, kama watu wa Adi. Watu wa Adi waliona, walipigwa ukame kwa muda wa miaka 3. Ukame, hakuji mvua, na walikuwa ni wakulima mashallah, walikuwa wanalima sana, walikuwa ni watu wenye maendeleo ya kila fani, wamejenga majumba makubwa kama walivyosimuliwa, majumba ya kwenda juu. Walikuwa wana elimu ya masala ya madini, matajiri. Walikuwa wana jeshi kubwa, walikuwa wako mbele, wana maendeleo makubwa ya kijeshi. Alafu pia walikuwa ni wakulima wazuri tu. Kwa wakati wao tusema ni watu waliopiga hatua kubwa ya maendeleo. Kwa hiyo kuhusu upande wa kilimo, walipigwa ukame kwa muda wa miaka 3, mvua hakuna za kutosheleza. Kwa hiyo mazao ya kilimo yakapungua. Kwa lugha nyepesi tunasema walipigwa adhabu ya njaa. Onyo hilo, labda watajirekebisha, labda watarudi, labda wataujua uwezo wa Allah. Hawakurudi, hawakumtambua Allah. Siku Allah alipofanya maamuzi, sasa umefika wakati wa kuwaangamiza watu hawa, akawaletea wingu. Na huo wakati wa ukame, jua kali, joto jingi, watu hata hawana raha ya kupumzika majumbani. Adhabu yote hiyo haikuwa wao ni sababu ya kwamba warudi kwa Allah, wamuombe radhi, wajirekebishe. Wameng'ang'ania na ushupavu wao pale pale kumsumbua mtume wa Allah Hud alayhi salam. Siku ya kuangamizwa Allah akawaletea wingu, na wingu likaja upande wa mabonde yao ya kilimo. Falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatahum, walipoona wingu kubwa limekwenda maeneo ya mabonde yao ya kilimo, wakafurahi. Qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema alhamdulillahi, mvua hii, wingu hili litatuletea mvua, sasa hivi tutalima. Mtume wao akaambia, hiyo sio mvua wajinga nyie, bal huwa mastajaltum bihi, hiki ndo kile mlichokuwa mnanihimiza siku zote. Kama kuna adhabu mbona huileti, mbona inachelewa?
Rihun fiha adhabun alim, ile dhoruba, upepo ule na una adhabu kali ndani yake. Nyie mnasema mvua. Pia hapo hawakumsikiliza. Jeuri yao wakawa wanaitana, aliyesogea upande wa kivuli cha mawingu akajisikia raha, burudani, wakawa wanaitana, wanaitana, wakaendea mabondeni huko kunako wingu na ngoma ngoma zao na pombe zao na starehe zao na maasi yao wakafanya huko. Washaonywa hiyo adhabu, hawaelewi. Ulipofumuka upepo ndo ule uliochukua muda wa wiki moja. Fa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya, watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo mkali uliovuma kwa muda wa wiki moja. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, umewavumia upepo kwa muda wa michana saba na misiku michana saba na misiku minane mfululizo. Misiku saba na michana minane, yani ni wiki moja kwa lugha ya ufupi. Kwa hiyo ishara huwa zinakuja pia, hawanufaiki nazo mpaka jambo lenyewe linafunguliwa, wakati ambapo toba tena haitosikilizwa, ndo wanaanza kusema maneno matamu ya kuomba msamaha, kama wanasema inna kunna zalimin fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna, hayakuwa maombi yao pale inapowashukia adhabu yetu, ila an qalu, isipokuwa husema inna kunna zalimin, sisi tulikuwa ni wenye kudhulumu nafsi zetu, tumekosea, tunakiri makosa. Yani inapowajia adhabu yetu, illa atirafuhum bidhulmihim, wanakiri kuwa kweli walikuwa madhalimu. Tahassuran wa nadama, wanajisikitikia na kujuta, wanajuta, watayakumbuka yote waliomfanyia Mtume, maonyo waliopewa, tahadhari, maangalizo. Sasa kumbe ilikuwa kweli. Wakishashuhudia kile kitu ni kweli, hayasikilizwi tena maombi yao. Wa haihata an yanfaa nadam, kipindi hiki wanapoleta majuto wanakuwa wameshachelewa. Kipindi hichi hayanufaishi tena majuto yao. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, siku ya Kiyama wallahi tutawauliza watu tuliowapelekea mitume, raia kama sisi waumini wa kawaida. Tutaulizwa siku ya Kiyama, madha ajabtumul mursalin, nilituma kwenu mitume wangu, muliwajibu nini? Mulireact vipi kujiwa na wajumbe wangu wakakufikishieni taarifa zangu na maandalizi ya siku kama hii? Madha ajabtumul mursalin. Kwa hiyo watu wote tutaulizwa. Wala nasalanna almursalin, hata na mitume wenyewe tutawauliza, nimekutumeni kazi kwa viumbe wangu, madha ujibtum, mumejibiwa nini? Imepokelewa vipi taarifa mlioipeleka? Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim, fala nasalanna alladhina ursila ilaihim, yani lanasalunna al-umama qatibatan hal ballaghakum ar-rusula, tutaiuliza umma zote zilizopita duniani, je, nyinyi walikufikieni wajumbe wangu? Na hakuna atakayesema hapana, sijasikia mambo hayo, kwa sababu Allah anasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu walioishi kwenye dunia hii isipokuwa kwenye zama zao muonyaji wangu taarifa zake zilikuwepo. Kwa hivyo sasa hivi watu si wanakejeli, Muhammadi wenu huyo mjinga, Muhammadi wenu hivi, wanajua habari za uwepo wa Muhammad. Mungu wenu wala mpumbavu, Mungu wenu hivi. Yani kama hii miungu iko mingi, wao wanaye wao na nyinyi mna wenu.
Mechi iliyopo kwa watu, Mungu wenu hivi, Mungu wenu hivi, Mungu wenu hivi. Taarifa zimefika za ujumbe wa wajumbe wa Allah, zimepokelewa kwa hisia tofauti kwa watu hapa ardhini, lakini hiyo siku ikifika ndo itajulikana mbivu na mbichi. Waliotumiwa mitume watahojiwa na mitume wenyewe waliotumwa watahojiwa. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, wallahi tutawahoji watu tuliowapelekea mitume. Walanasalanna almursalin, na tutawahoji mitume wenyewe tuliowatuma. Wala nasalanna almursalina, yani wala nasalunna rusula aidan, na mitume tutawauliza pia. Hal balaghu risala, tutawauliza je, ule ujumbe tuliowatuma waliufikisha? Evidence zipo, lakini ndo mahakamani ilivyo. Mahakamani unaulizwa masuala mengine, jawabu zake zipo zinajulikana, lakini ndo zinatunzwa rekodi za kumbukumbu za mahakama, mwenendo wa kesi. Kwa hiyo mitume wataulizwa pia, hal balaghu risalata wa adau amanata, je, risala waliopewa waliifikisha kwa wahusika? Amana waliopewa kuja kuisimamia waliisimamia, waliitekeleza? Qala fil bahri, Shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahr Al-Muhit, kwenye aya hii ikasema hivi: wa su'alul umami, suali watakaloulizwa umma watu, taqrirun wa tawbihun yaqubu al-kuffara wal-usata nakalan wa adhaban. Suala zinazoulizwa umma za watu, watu watakapoulizwa jawabu yake inatakiwa wakiri kweli walikuja. Bala kad jaana nadhiru, wakiulizwa alam yatikum nadhiru, nyinyi hakukujieni mwonyaji wangu, mjumbe wangu hakufika kwenu? Qalu bala, watasema kaja bwana, taarifa za mjumbe wako tunazo. Kad jaana nadhirun, kwa hakika mwonyaji kaja. Fakadhabna, kosa letu wenyewe tulimkadhibisha, tulimuona muongo. Wakulna, na tukasema ma nazzala Allahu min shay, hatukuamini kwamba Allah anaweza kumtuma mtu kama sie. Kwa hiyo sisi tulimkataa, tukasema Allah hajateremsha chochote kwa binadamu. Hichi tulisema kwa sababu kaja, ila hatukumuamini. Kwa hiyo wanaulizwa swala wenyewe wakiri kweli alikuja mwonyaji katufikishia salamu, lakini sisi ndo tulokosea, tulimpinga, hatukumwamini. Wa sualu rusuli, na suala watakaloulizwa mitume, taanisun, ni uliwazi kwao, kwa sababu wao wameperform vizuri, wametekeleza majukumu yao. Kwa hiyo suala watakaloulizwa wao ni kama ni kiliwazo kwao. Mola wetu ulitupa kazi ngumu, ilikuwa na usumbufu, tumeitekeleza, lakini angalia yaliyotukuta. Wengine Allah mwenyewe kakiri, fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun wa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum, nyinyi watu kila nikikutumieni mtume akakuleteeni maagizo yangu ambayo nafsi zenu haziyapendi, kadhabtum, munakadhibisha. Aw kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, munafanya kiburi. Fafariqan kadhabtum, kuna mitume wangu wengi mumewakadhibisha mkasema waongo. Wa fariqan taktulun, na wengi mmewaua katika mitume niliyowatuma. Sasa mtume kauawa na watu wake, halafu anaulizwa ulijibiwa nini? Jawabu si ipo. Kwa hiyo yeye ni kuliwazwa kwamba kafika mahakamani na ushahidi wa alichofanyiwa upo. Mwingine anakuja kakadhibishwa totally, watu wamemkataa, hawakutaka kumsikiliza. Alichokifanya kinaonekanwa na kilichomkuta kinaonekana.
Kwa hiyo suala watakaloulizwa mitume taanisu, kwa wao ni kiliwazo, wataliwazika sana. Yaqubul anbiyaa karamatan wa thawaba, kitachofuata kwa manabii Allah anawapandisha daraja zao kwa yaliyowakuta, majukumu waliopewa wameyafanyia kazi kwenye mazingira magumu, wa thawaba, na siku hiyo ndio ya kulipwa malipo yao. Kafanya kazi ngumu, lakini analipwa thamani ya kazi yake. Kwa hiyo siku aliyofanya kheri atalipwa kheri yake, na aliyefanya shari analipwa shari yake. Jawabu ya sisi kuambiwa, enyi watu waumini, fateni haya mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu, msifuate miongozo mingine badala ya Allah. Halafu mjifunze wenzenu waliokuwa wakaidi kama nyinyi, nini tuliwafanyia? Tuliwaletea adhabu yetu usiku au mchana. Na mbele sio haya mambo yataishia hapa tu, mbele kuna maswali tutawauliza waliotumiwa mitume na wale mitume wenyewe. Falanakusanna alaihim biilmin, halafu si maswali tu kwamba ni mujarradi wa kutakiwa jawabu, hapana. Falanakusanna alaihim biilmin, tutatoa detailed information, detailed report kwa hoja na dalili, uthibitisho upo. Fulani kafanya kitu fulani na uthibitisho upo, hasingiziwi mtu. Falanakusanna alaihim, tutawasimulia kilichojiri kwenye maisha yao ya duniani, biilmin, kwa uthibitisho wa kitaaluma. Yeye mwenyewe atakiri na mashahidi wote watakaoshuhudia watakiri hicho kitu kilifanyika, hasingiziwi mtu. Evidences zipo. Yani falanajziyannahum, tutawalipa watu kwa yale ambayo yalijiri walioyafanya duniani, bima faalu, kwa mujibu wa kile walichokifanya, min ilmin minna, tutawaonyesha kumbukumbu za matendo yao kutokana na elimu yetu. Walichokifanya tunakielewa, matendo yao tumeyahifadhi kwa maandishi, kila mtu anapewa kitabu chake. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila binadamu tutamfungamanisha nayo kazi yake shingoni mwake. Ta'irahu, nuhusi yake, mkosi wake, majanga yake tunamtundikia shingoni. Wanukhriju lahu, na kila mtu tutamtolea yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kitaban, tutamtolea kitabu, yalqahu manshura, anapewa kishafunguliwa. Anayekupa kitabu tayari kishafunguliwa lile gamba, ukikiangalia unaanza kusoma ukurasa wa kwanza, from day one ulipoanza taklifu, kumbukumbu za matendo yako yote yameandikwa. Anayekupa kitabu atakwambia iqra kitabaki, soma kitabu chako. Chako kwa maana ya kuwa ni chako, yaliyomo humo ni yako, yanakuhusu na unayakumbuka. Sasa utabisha lipi? Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Ukishasoma kitabu chako hichi, wewe mwenyewe unatosha kuwa ni muhasibu wa kujihisabu nafsi yako. Utajua wewe ni wa wapi, utajua maksi zako vipi. Soma mwenyewe. Kwa hiyo unapitia kitabu chako, kama cha kusikitisha unasikitika mwenyewe. Ukiamua kugoma kusoma, shauri yako. Ukilia hiari yako, ukinyamaza kimya pia hiari yako. Alafu utaulizwa tu, kuna chochote katika yaliyoandikwa humu missing? Kuna chochote katika kazi zako unahisi za manufaa hakikuwekwa kwenye kumbukumbu unakikumbuka? Utasema la, wallahi hamna. Je, yaliyoandikwa waandishi wangu wamekudhulumu, wamekusingizia? Utasema hapana, Mola wangu, yote sahihi nayakumbuka. Hiyo ndo siku moja ngumu sana. Falanakusanna alaihim biilmin, tutawasimulia kwa urefu Matumizi ya dakika zao za duniani, sekunde baada ya sekunde, ulifanya hichi, ukafanya hichi, ukafanya hichi, ukafanya hichi. Hicho kitabu sio cha mchezo. Kama umeishi miaka 100, mambo yako ya miaka 100 yamo humo, na utakipitia mwenyewe kwa ufanisi kabisa. Falanukhbirannahum bima faalu an ilmin minna, tutawahabarisha watu siku ya Kiyama kwa yote walioyafanya hapa duniani kwa uthibitisho wa ilmu kutokana nasi. Qala Ibnu Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, habrul umma, yudau alkitabu yauma alqiyamati, vitawekwa vitabu siku ya Kiyama. Vitabu vina majina ya watu, kila mtu ana kitabu chake. Fayatakallamu bima kanu yaamalun, hicho kitabu kitakuwa kina rekodi, kinaongea kupitia yaliyoandikwa humo. Kitabu kinaongea kwa yale yaliyoandikwa humo, mambo ambayo watu waliyafanya. Hiyo ukiambiwa ikra kitabaka, ni kitabu chako kweli, yaliyomo humo yote yako mwenyewe, hamna ya mtu mwingine. Kwa hiyo kitabu kinaongea yale ambayo uliyafanya hapa. Ulitapeli, ulinyang'anya, ulifanyaje, uliiba, uliua, uliabudu, ulipiga swala nyingi. Kitabu chenyewe kitakuwa kinaongea. Wama kunna ghaibin, Allah anasema hatupotezi kumbukumbu, hatuko mbali na waja wetu. Hakuna kitu kitakuwa missing, yani hakipatikani, kimepotea au kengeleka, vyote vitakuwepo. Wama kunna ghaibin, yani ma kunna ghaibina anhum, watu katika uhai wao wa duniani walipokuwa wanafanya wanayoyafanya, sisi hatukuwa mbali nao. Si kama kuna mengine waliyafanya hatukuyaona, hatukuyasikia, yalikoswa kuandikwa, hamna. Alichokifanya kimehifadhiwa. Wa inna alaikum lahafidhin, msijisikie mko huru nyinyi, juu yenu kuna viumbe wamewekwa kuhifadhi mambo yenu. Kiraman katibin, ni waandishi wa Allah watukufu, hawafanyi makosa wala hawapendelei. Yaalamuna ma tafalun, wanayajua mnayoyafanya yote. We ukifanya wamerekodi, we ukifanya wamerekodi. Hawasinzii, hawalali, hawahitaji kwenda kupata msosi wala kwenda kuchimba dawa wala nini. Malaika wa Allah, we ukifanya wanaandika, ukifanya wanaandika. Kwa hiyo Allah anasema ulipokuwa unafanya mambo yako, unarukaruka juu ya uso wa ardhi, sisi hatukuwa mbali nawe, tulikuwa karibu sana na wewe. Wama kunna ghaibin, hatukuwa mbali anhum, na wao wanadamu, hata yakhfa alaina shay'un min ahwalihim, hatukuwa mbali kiasi ya kwamba yamejificha mambo yao mengine katika hali zao, hatukuyaona, hatukuyajua, hatukuyasikia. Ni viumbe wetu, tumewafuatilia kwa umakini kabisa, hapapotezwi kumbukumbu mbele ya Allah. Kila alichokifanya mtu kitakutikana huko siku ya hisabu na malipo. Qala Ibn Kathir, mwana wa chuoni Ibn Kathiri amesema alipotafsiri aya hii, yukhbiru ta'ala ibadahu, Allah anawapa habari waja wake yauma alqiyama, siku ya Kiyama, bima qalu wa bima amilu, atawajulisha maneno yote waliongea, atawajulisha na matendo yote waliofanya. Yani hatua ulizotembea zinajulikana kwa idadi, ulitembea hatua ngapi kwa miguu yako miwili. Pumzi ulizovuta zinajulikana kwa idadi, inhale ngapi, exhale ngapi. Inhale ile unaovuta oksijeni ukatia ndani na exhale unayotoa. Hivyo vitu viko kwa mahesabu. Riziki ulizotumia kula, idadi ya vitu ulivyoangalia kwa macho yako, idadi ya vitu ulivyosikiliza kwa masikio yako, na mambo mengine yote yanaenda kwa kumbukumbu. Sio bwaganchakase ukupewa dezo hivyo utumie utakavyo, alafu iwe basi yamekwisha. Hakuna.
Allah anasema tutawahoji na kuwajulisha mambo yao kwa elimu, kumbukumbu zipo, kwa sababu wama kunna ghaibin, hatukuwa mbali nao, ni viumbe wetu, tuko nao karibu. Kwa hiyo Ibn Kathir anasema yukhbiru ta'ala ibadahu yawma alqiyamati bima qalu wa bima amilu, Allah atawahabarisha viumbe wake siku ya Kiyama maneno yote waliongea na matendo yote walioyafanya, min qalilin au kathiri, ikiwa ni madogo au mengi, machache au mengi. We utakachokwenda nacho hakichoshi kwamba huyu ana mengi mbona yanachosha. Hapana, hata uende na mengi, skeletons ya mambo moja moja litapekuliwa. Wajalilin au haqirin, makubwa na madogo, yale yalokuwa muhimu yenye thamani, jalil maana matukufu, mambo yenye value, au haqirin, au mengine ya kipuuzi yasiyokuwa na thamani yoyote, madam ni yako yote unayakuta. Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulisema hivi, yote ya kwako utaambiwa. Li'annahu ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, ashahidu ala kulli shay, Allah ni shahidi juu ya kila kitu, anashuhudia mambo yote. La yaghibu anhu shay'un, hakuna kitu ambacho kinampitia mbali akawa hakukielewa, hakukiona, hakukifahamu. Ye mwenyewe bila hao malaika wake, ye mwenyewe Allah binafsi anajua kila la kiumbe wake mmoja mmoja, halimpotei hata moja. Bal huwa alalimu bi kha'inatil a'yuni, Allah mwenyewe amejisifia kwamba ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, Allah anajua khiana ya macho. Khiana ya macho mnajua, kuiba utazamaji. Maana inawezekana wewe ustazi na watu wanakujua, lakini umepita mzigo si wa kawaida, unaendesha pikipiki lakini unatupia hivi nani. Allah anaona lile jicho unavyotumia pale dogo, mwenye jambo lako dogo, lakini Allah hivi vitu anasema vyote ana elimu navyo. Ya'lamu kha'inatal a'yuni, anajua utazamaji wa kuvizia, wa kuibia, khiana ya macho. Wama tukhfi sudur, anayajua na yale ambayo ni siri za mtu moyoni mwake. Wewe umekaa hujaongea, siri yako mwenyewe moyoni, Allah anajua unapanga nini, unafikiri nini, unawaza nini, plani yako na kila kitu anajua. Kwa hiyo yote yanayokuhusu utapewa taarifa zake siku hiyo. Kuna hadithi hii ya kuonyesha Allah anajua kila kitu mpaka cha mtu mmoja mmoja. Mtume ametoa hadithi kwamba innahu kana rajulun mimman kana qablakum, alikuwepo mtu katika walioishi kabla yenu, watu wa umma za zamani, wafuasi wa mitume waliopita. Kana abdun salihun, alikuwa ni mja mwema taqiyun barru, mcha Mungu, mtu mwema. Wa maadhalika, ukiambiwa mtu ana sifa hizo, yani upande wake yeye na Mola wake hauna khiana, anafanya ibada zake za faradhi na sunna vizuri, hana tatizo katika masala ya imani na amali. Wa maadhalika, lakini pamoja na kwamba kwenye amali yuko vizuri, kana barran li ummihi, kijana huyu alikuwa ni mwema kwa mama yake, alikuwa ni mtoto pekee kwa mama yake. Mama yake ana mtoto mmoja tu, ndo yeye mwanamme. Kwa hiyo mama kafikia uzeeni na kijana akawa anaishi vizuri tu na mama yake. Adda laha taamaha, kijana huyu alikuwa anampa chakula kizuri mama yake. Wa sharabaha, alikuwa anampa kinywaji kizuri mama yake, kamtunza. Wa ghassala laha thiyabaha, kijana huyo alikuwa anamuoshea vizuri mama yake nguo, msafi ukenda kumwangalia. Wanadhafa laha firashaha, kijana huyu alikuwa anamlaza mahala pazuri mama yake, kitanda chake anamsafishia. Ibada za Mola wake anafanya vizuri, na huku anamhudumia mama yake vizuri. Falamma hadarathu alwafa, Kijana huyu siku alipohudhuriwa na mauti, laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadbanun, alikutana na Allah roho yake ilipopelekwa kunakohusika, Allah akawa kaikasirikia, kamkasirikia kiumbe wake. Unajua kukasirikiwa, watendaji wa kazi za Rahmani ni malaika. Malaika wote wamemshuhudia huyu bwana kwa kheri. Kitendo hiki cha kupelekwa roho ya kiumbe mwema ambaye malaika wamemshuhudia kwa wema, lakini Allah akawa akakasirika na kiumbe huyu, kikawashangaza hata malaika. Faqalatil malaikatu, malaika wakasema kumuuliza Mola wao, subhanaka Allahumma wa bihamdiki. Manake kabla hujasema chochote lazima utoe sifa, umtakase Allah. Malaika wako hivyo wanyenyekevu, wakasema subhanaka Allahumma wa bihamdik, umetakasika Mola wetu. Si kama tuna mashaka na maamuzi yako, wewe huna kasoro, ukosei, uonei, umetakasika, na wewe ni mwenye sifa njema, lakini tuna kitu kinatupa kidogo swali. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu. Malaika unamwambia Allah, inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu ambaye tumekuja naye roho yake leo, ma alimna alaihi min sui, kwake kijana huyu hatufahamu baya lolote. Sisi ndo tunatunza, wengine wako watunzaji wa kumbukumbu za matendo yake na nini, wengine wahamishaji, tukatoa kule tukaja tukafaili huku, wengine hivi, lakini sote tumeshangazwa, kijana wako huyu, mja wako huyu, ma alimna alaihi min sui, kwenye kumbukumbu zetu na jinsi tunavyomfahamu hatumuelewi na baya lolote. Upande wa ibada yuko vizuri, kapafomu ibada zake za faradhi na sunna. Wama dhalika, lakini pamoja na kufanya ibada vizuri, kana barra li ummihi, alikuwa ni kijana mwema kwa mama yake, na sisi tumeshuhudia hivyo. Adda laha taamaha, kijana kajitahidi kumpa kwa wakati chakula mama yake, chakula kizuri. Ukisikia al-adau maana yake ni kutekeleza itakiwavyo. Adda laha taamaha, kijana kampa chakula mama yake vizuri tu. Washarabaha, akampa mama yake kinywaji. Waghassala laha thiyabaha, alikuwa anamuoshea mama yake nguo zake. Wanadhafa laha firashaha, alikuwa anamnadhifishia mama yake mahala pa kulala. Kamhudumia vyema, ibada kafanya vizuri na kamtunza mama yake. Falimadha ghadibta alaihi, suala letu linalotupa mashaka Mola wetu, kwa nini umemkasirikia? Na Allah amesema kwenye Qur'ani sura ya 20, waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayekuja kwangu akathibitikiwa na ghadhabu zangu, kaja nikimkasirikia, huyo ni mtu mbaya, kaenda motoni. Sasa malaika wanaomshuhudia mtu kwa wema, mema yanayoonekana, na malaika hadanganyiki kama anavyodanganyika binadamu. Binadamu unaweza kumchiti, lakini malaika hata kama hukutamka kwa sauti, ukitikisa ulimi tu anasoma. Kwa hiyo hawakugundua kwa mtu huyu baya lolote. Wamemuuliza Allah, falimadha ghadibta alaihi, mbona Allah umemkasirikia? Umemkasirikia kwa kosa gani kiumbe wako huyu? Faqala Allahu azza wa jalla limalaikatihi, Allah akawaambia malaika wake, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la ta'lamuna alghaiba, elimu ya ghaibu nyie hamna. Hapa kuna siri kati yangu na kiumbe wangu huyu, nyinyi hamjui siri. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi peke yangu Mola wenu ndiye ninayejua siri. Atadruna limadha ana ghadibun alayhi, hivi nyinyi mnajua mimi kwa nini leo nimemkasirikia huyu? Hawajui, ndio maana wameuliza. Kwa hiyo Allah akawaambia kilichopo nyuma ya pazia, innahu, huyu mja wangu, Kafanya mazuri yanayoonekana na nyinyi mmeyaona na mmemshuhudia kwa wema. Innahu, hakika ya mja huyu, ma adda laha ta'aman wala sharaban wala thiyaban illa wa huwa yaqulu fi nafsihi. Kweli kayafanya hayo mliyoyashuhudia, kafanya na mimi nimemshuhudia kafanya, lakini kila anapofanya hayo aliyoyafanya, hakumpa mamake chakula, hakumpa mamake kinywaji, hakumpa mamake nguo, hakumtendea mamake wema wowote, ila kila akifanya huo wema, yeye huyu alikuwa anasema kwenye moyo wake, ananiambia mimi, Allahumma khudhha wa arihni minha, Allah mchukue tena huyu dingi na mimi nipumzike. Hilo tu. Kafanya mazuri, lakini moyoni anamwambia Allah, tena humchukui huyu dingi, kama wanavyosema watu wa sasa, baba ataitwa dingi. Wengine watamwambia mchawi kabisa, wengine watakuwa hili na hili na hili. Yeye kahangaika huko wakati wa ujana wake, akakutunza wewe mpaka ukawa mtu. Sasa wewe ukishakuwa mtu, yeye unamuona sie. Huyu hakufanya hivyo, kamuhudumia mama yake, lakini kosa lake kumfundisha Allah kazi. Anaambia Allah, tena humchukui huyu na mimi nikapumzika. Yeye hakupumzika mama, wala hakukutamania mabaya ufe kuwa kachoka, kakulea kwa mapenzi ukue. Lakini wewe kumhudumia mzee unachoka mpaka unamwambia Allah mchukue tena, imetosha, nimechoka. Kwa hiyo ni siri ndogo tu, haikujitokeza kwa wanadamu, hata malaika hawakuijua, kaijua mwenyewe Mola wa walimwengu. Kaambia tatizo lake huyu ni hili, kamhudumia kweli mama yake na ibada zangu kafanya vizuri, lakini kosa lake amenifundisha kazi. Kasema kachoka kumhudumia mama yake, nimuue ili yeye apumzike. Ilmu ya Allah hiyo, anajua vitu vidogo vidogo. Innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah anajua siri na vilivyofichikana zaidi ya siri anajua. Sasa wewe unaweza ukauliza, ahunaka shay'un akhfa min asirri, kwani kuna kitu kilichojificha zaidi kuliko siri? Ndiyo, kiko kilichojificha zaidi kuliko siri. Wa asirru qawlakum au ijharu bihi, Allah amesema nong'oneni maneno yenu mufanye siri au semeni hadharani kwa sauti. Kwa hiyo siri huwa ni maneno anayasema mtu kuwapa watu fulani, labda wamekaa wawili tu chumbani, wakaambizana, bwana wewe, ninakupa jambo, siri yangu ni mimi na wewe, nikisikia limevuja ninakutambua wewe tu, kwa sababu hili sijamwambia mtu. Sawa, hiyo ndo siri, imetoka mahala ikaingizwa mahala, hiyo ndo siri. Mmenong'ona wawili chemba, inawezekana watatu, watano, lakini siri hutoka mahala ikawekwa mahala, hiyo ndo siri. Sasa kuna kitu kingine, akhfa mina sirri, kimejificha zaidi ya siri, hicho Allah anakijua. Ni kipi? Innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyomo nyoyoni mwa watu. Mpaka akafika kutamka, kishatamka, lakini kwanza alichokitamka kilikuwa kimo moyoni mwake. Kile kilichoko moyoni Allah anakijua, utahadhari naye. Inafahamika somo hilo. Innahu alimun bidhati sudur wa asirru qawlakum au ijharu bihi, fanyeni siri maneno yenu au dhihirisheni. Innahu alimun bidhati sudur, eleweni Allah anayajua mpaka yaliyomo nyoyoni, kwenye moyo wake mtu hajamuhadithia mwingine, wala yaliyoko moyoni hajayafanyia maamuzi, Allah anayajua tayari. Kwa hiyo Allah anajua kilichofichikana, khiana ya jicho anajua, wama tukhfi sudur, na anayajua yaliyofichikana kwenye vifua vya watu. Bal huwa Allahu alalimu bi kha'inati al-a'yun Allah ni mwenye kutambua khiana ya macho. Ukiiba utazamo kidogo, Allah anakujua. Wama tukhfi sudur, na Allah anayajua yaliyofichwa na vifua, mambo yaliyoko moyoni mwa mtu kabla hajayatamka akamwambia mwingine. Walwaznu yaumaidhin alhaq, siku hiyo kuna mizani ya kupimia matendo ya watu. Walwaznu yaumaidhin alhaq, wizani au mizani siku hiyo ni jambo liko la haki thabit, mtapimiwa tu matendo yenu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Walwaznu yaumaidhin alhaq, mizani siku hiyo ni jambo litakalotendeka kweli, physically mtapimiwa matendo yenu. Ai, maana yake walwaznu lil a'mali yaumi alqiyama, upimaji wa matendo ya watu siku ya Kiyama, kainun, utatekelezwa tu. Huo sio utani, msifikirie ndio yanaishia hapa katika kusema halafu hicho kitu hakitotendeka. Kainun la mahala, hilo jambo litatendeka, mtapimiwa matendo yenu na si vinginevyo. Bila adli, litatendeka suala la kupimiwa matendo yenu kwa uadilifu, upande mazuri yako na upande mwingine mabaya yako. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hatomdhulumu yoyote. Hadhulumiwi kwamba kuna baadhi ya mazuri yake yatapotea, wala hadhulumiwi kwa kuongezewa makosa yasiyomuhusu. Kila lako lililokuhusu kwanza utathibitishiwa mwenyewe na utakiri unalikumbuka, halafu utapimiwa. Kupimiwa matendo yao waja siku hiyo ni jambo la kweli, litatendeka. Faman thaqulat mawazinuhu, katika kipimo hicho yoyote atakayekutikana mema yake ni mazito kwenye mizani, mawazini. Favorite target ni kwamba mmeletwa hapa mfanye amali zitakazowapeleka mahala pema. Kwa hiyo ile utendaji wenu mwema ndio kitu kinachokwenda kutafutwa, patapimwa kuangaliwa performance zenu. Faman thaqulat mawazinuhu, yoyote ambaye itakuwa ni nzito mizani ya mema yake, yani maana yake faman rajahat mawazinu amalihi, yule mtu ambaye mizani ya amali zake njema itakuwa ni nzito, imeenda chini, bil imani wa kathrati alhasanati, imani yake kwa Mola wake iko vizuri perfect, halafu ikatendewa mema mengi, inapimwa imani yake iliyoambatana na matendo mema, upande huu ukiwa mzito, faulaika humul muflihun, watu wa aina hii ndio watakaokuwa judged kuwa wamefanikiwa. Muda wote uliokaa hapa, miaka yako 50 ya kufanya amali, 60, miaka 30, mwingine hata 10 tu anaondoka. Kuanzia siku alobale ana umri wa taklifu, baada ya miaka 10 kafa. Hiyo miaka 10 yake hiyo anaenda kupimiwa alichofanya, ndo rasilimali yake. Kwa hiyo atakayepimiwa amali zake njema zikawa nzito kwenye mizani, faulaika humul muflihun, hawa ndio watakaokuwa wanatangazwa wamefanya vizuri, wamefaulu mtihani wao, dakika zao za duniani wamezitumia kwa faida, wamefaulu. Allahumma ja'alna minhum. Ulaika najihuna ghadan, hawa ndio watakaofanikiwa kesho. Min aladhabi, watasalimika na adhabu. Alfaizun, hawa ndio watakaokuwa wamefuzu. Bijazili thawab, kwa kupata malipo ya kutosheleza. Wametumia muda vizuri, wakautendea haki, wamefanya mema mengi, mabaya yao kidogo, na ikiwezekana mwingine kaenda hana baya alilofanya, huyo atakuwa kafanikiwa. Waman khaffat mawazinuhu, na yoyote katika kupimiwa huko Itakapokuwa mizani ya mema yake ni hafifu, upande wa mema ndo umemnyanyuliwa juu, maovu ndo yamezidi chini. Mema ndo yanayotafutwa, lakini khaffat mawazinuhu, mizani ya mema yake imekuwa ni nyepesi, maovu ndo yamezidi chini. Maana hiyo mizani tunasema kila siku haiwekewi jiwe la kilo, ina pande mbili za kapani, upande mmoja yanawekwa mema, upande mmoja yanawekwa maovu. Kitakachozidi hapo ndo mali yako. We utatambuliwa kwa kile kitakachokuwa kizito zaidi. Tumesoma katika muhtasari jana, kuna watu wa Araf, mizani inakuja hivi, sawa sawa mwanangu, anaambia basi wewe subiri kidogo pale, kwanza tushughulike na hawa ambao mahesabu yao yanasomeka kiurahisi. Waman khaffat mawazinuhu, yoyote ambaye itakuwa ni hafifu mizani ya mema yake. Mwingine hanayo kabisa hayo mema, mabaya ndo mengi. Yani waman khaffat mawazinu amalihi, mtu ambaye itakuwa ni nyepesi mizani ya amali zake, bisababi lkufri wajtirahi sayiati, kwa sababu kwanza imani ya Allah hana, kakufuru na matendo aliyoyatenda yote ni maovu. Kwa hiyo upande wa amali anakuwa muflis. Faulaika, watu kama hawa, alladhina khasiru anfusahum, watakuwa regarded ndio waliodhulumu nafsi zao, wameitia time waliopewa matumizi yake katika hasara. Walikuwa nayo rasilimali, time ya kutosha ya kufanya, lakini time hawakuitumia vizuri, wakanufaika nayo. Kwa hiyo wamekula hasara, rasilimali haikuwasaidia. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, watakaokwenda mema yao ni machache, maovu ndo mengi. Hawa ni watu ambao wamezitia nafsi zao katika hasara. Khasiru anfusahum wa saadatahum, wamekuwa wamezitia nafsi zao katika hasara na wamejinyima wenyewe mafanikio yao, wamejinyima saada. Kuna kitu wameambiwa waje watafute hapo, wametumia muda wote hawakukitafuta, kule kinahitajika hakipo, hasara, wamerudi na hasara. Waliyadhu billahi min dhalika. Ulaika alladhina khasiru anfusahum, au wamekosea, wamezitia nafsi zao katika hasara, hawakufaulu. Bima kanu biayatina yadhlimun, tatizo lao kubwa litakalowapatisha hasara ni hili, bima kanu biayatina yadhlimuna, ni aya zetu ndo zilikuwa ziwaelekeze kwenye ufaulu, wamezikataa, wamezidhulumu. Hakuna anayejali sasa hivi kusoma hiyo Qur'ani, na hata anayesoma hata hafahamu chochote anachosoma. Kwa hiyo mnaagizo, yeye haelewi kaagizwa nini. Kuna katazo, yeye wala hajali kama kakatazwa. Kuna mambo yamehamasishwa sana humu, yeye hata hajui umuhimu wake. Anaishi kimazoea tu duniani, dakika zinaenda mpaka tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hajafanya chochote cha maana. Kwa hiyo aya tumemtumia za kumuelekeza, tukamfahamisha ufaulu wake utapatikanwaje. Kazi dhulumu aya zetu hakuzifanyia kazi. Kwa hiyo waliokuwa mema yao ni machache, mepesi, maovu ndo mazito, hao wamehasiri nafsi zao. Bima kanu biayatina yadhlimun, na sababu ya kudhulumu nafsi zao kwa sababu ya kujitia kwenye hasara, sababu yake ni aya tulizowapa ziwaelekeze, ziwaongoze, wamezidhulumu, hawakuzitendea haki. Zipo aya lakini hajui chochote yeye kwenye aya. Mguse kwenye anga zake huko za TikTok na wapi na wapi, huko mwerevu kweli kweli, anajua kila kitu. Aya zipo, wamezidhulumu aya zetu, hawakuzipa haki yake, hawakuzitendea haki. Kwa hiyo wamepata hasara bisababi kufrihim, kwa sababu ya kukufuru kwao. Kukufuru ni kukataa.
Kutokutii au kufuata maelekezo. Wajahudihim biayati llahi, tatizo lingine lililowapelekea wawe katika hasara ni kupingana na maelekezo ya aya za Allah. Aya ziliwaelekeza kwa hala kuzuri kwenye mafanikio, hawakuridhika au hawakupenda. Lakini kuna miongozo mingine inawaelekeza kwenye wanachokiona wao kina manufaa, hiyo ndo walikuwa wanaifuata. Kama tunarifaa aya ya pili, tumeambiwa tusijitafutie walii badala ya Allah, walii wetu awe Allah. Inna waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Mtawaliaji wa mambo yenu, kiongozi mkuu wa jiji kumfuata, kusikiliza maelekezo yake ni Allah na mtume wake na viongozi wenu waliokuwa wanayafuata ya Allah na mtume, waumini wa kweli ambao wanasimamisha sala, wanasimamia zoezi la zaka na wanashiriki kwenye sala za jamaa, wanasali pamoja. Hao ndo nyinyi wakuwa wenzenu, ndo viongozi wenu. Qala Ibn Kathir, na amesema mwanachuoni Ibn Kathir, walladhi yudau fil mizan yawm alqiyamati, hicho kitakachowekwa kwenye mizani siku ya Kiyama, qila, inasemekana al-a'malu, ni amali za watu, kila mtu anapimiwa amali zake. Ukisema qila, maana yake kuna kauli za wanawachuoni mujtahidin, huyu kasema hivi na huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, amali zinapimwa. Mwingine anasema upande mmoja thawabu, upande mmoja dhambi. Ukiambiwa udefine nini thawabu, zina umbo gani, zina uzito ukoje, huwezi kujua. Lakini hizi ndio jitihada na kauli za waliojitahidi. Ibn Kathir anasema kitakachopimwa siku ya Kiyama, kila inasemekana, yani baadhi wanasema al-a'malu ni amali za watu zinaenda kupimwa. Sasa inapimwaje? Wewe ulitoa sadaka, kitendo cha wewe kutoa sadaka inapimwa ile noti kama ulitoa pesa, au itapimwa punje ya mchele kama ulimpa mtu chakula, au kinapimwa kitu gani kwenye hiyo amali? Maana amali umetoa sadaka, amali ulisimama usiku kuswali, sasa inapimwaje? Hivi vitu huwezi kujua uhakika wake, lakini tumeambiwa amali zinaenda kupimwa. Wa in kanat aradan, hata kama itakuwa ni zile nia zetu, makusudio yetu, illa anna Allah ta'ala yuqabiluha yawma alqiyamati ajsama. Inaweza kuwa ni kitu imagination cha kukadiria tu. Kama ukiambiwa thawabu zinapimwa, thawabu ni nini? Utakuwa unakadiria tu, lakini hiyo itakavyokuwa, Allah atazitengenezea maumbo kwa thamani yake. Wewe si unanunua we external hard drive, ukaambiwa hii ina uwezo wa terabyte ngapi? Hiyo terabyte unaijua? Unaweza kuipima? Lakini wenyewe wataalamu wanapima na wamekutengenezea kifaa wakakwambia na uwezo wake. Nafahamu Allah katuwekea vitu rahisi rahisi siku hizi. Dunia yenyewe inavumbua, inatupa mifano. Kwa hiyo umetenda ulichokitenda kinakuwa valued, kinawekewa thamani. Hiyo thamani ndio itakayokwenda kupimwa. Mnanifahamu? Haya. Kwa hiyo Allah ataifanya hiyo amali iwe ni katika muundo wa jambo, itatengenezewa umbo, itapewa shape au itawekewa makadirio yote, hata kama hayo mnayoyaona ya kisasa ya kielektroniki. Yura hadha an ibn ruya yurwa hadha an ibn Abbas. Maneno haya tunayoyasema hapa yamesimuliwa kutokana na Abdullah ibn Abbas. Matendo tunatenda sisi na mengine yanakuwa wala si vitendo, ni nia tu mtu aliyeweka moyoni. Vitu vingine vinaonekana vyepesi, lakini mbele ya Allah thamani yake ni kubwa.
Kama Mtume alivyokuwa anatuambia mambo ya sadaka, usidharau kutoa sadaka. Hata tabasamu lako kwenye uso wa mwenzio ni sadaka. Makukutana na mtu umemwekea ndita, ushapandikiza kitu moyoni mwake, huyu jamaa mbona kanitizama hivi, ananiunganisha na tukio la jana nini? Au nafikiria mie ndo wale mbona kachukia? Lakini ukitabasamu kwa mtu unampa furaha, hana mashaka na wewe, najua huyu mtu muungwana, popote unapomkuta katabasamu. Appearance yako kwa mtu pia inaushughulisha moyo wa mtu, unampa tafsiri tofauti tofauti, ndiyo eh? Au si kweli? Kwa hiyo Mtume akasema, hebu changamkianeni, peaneni tabasamu, salimianeni. Kwa hata ukimsalimia mtu tayari ushafanya wema, ushatoa sadaka. Sasa kutoa salamu kuna uzito gani kwenye mizani? Inapimwaje ile salamu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe akili yako sasa hivi haiwezi kukubali, haiwezi kupima wala kukadiria, lakini Allah mlipaji mwenyewe anajua thamani ya ulichofanya, atakuja kupima hiyo thamani. Wakila, na panasemwa vile vile, yuzanu kitabul a'mali, kitakachopimwa ni kitabu cha yale matendo. Matendo yako si yameandikwa, lakini na hii pia itakupa confusion. Kitabu ni kitabu, pengine cha karatasi. Mwingine kaishi miaka 8 tu ya kufanya ibada, lakini kitabu chake kikija kikapimwa kitakuwa kizito kuliko kitu gani? Mwingine kaishi miaka 100, kitabu chake chepesi tu, hakina kheri yoyote ndani yake, shari ndo zimekuwa nyingi. Sasa kitabu pia ukiitafsiri kinapimwa kitabu, wewe itakupa confusion. Kwa lakini wengine wanasema kitakachopimwa ni kitabu hicho kilichoandikwa matendo ya mtu, kama jaa fi hadithi albitaqa, kama ilivyokuja katika hadithi ya kadi. Bitaqa ni kadi, nifahamiana kama kadi ya kitambulisho. Watapewa watu kadi zao huko siku ya Kiyama. Hiyo nyingine nzito, nyingine inatofautiana uzito. Nafahamiana? Ni hadithi maarufu ndefu kidogo, kama ilivyothibitishwa kwenye hiyo hadithi kwamba hiyo kadi inawekwa upande mmoja wa mizani, halafu inanyanyua upande wa pili, kadi moja tu. Wakila, na panasemwa vile vile, yuzanu sahibul amali, anapimwa mwenyewe mtendaji. Sasa hapa wengine si wanene kwa sababu ya kula chips sana. Wengine wasema yuzanu sahibul amali, anapimwa mwenyewe mtu mwenye amali zake, kama fil hadithi, kama na hili pia lina uthibitisho kwenye hadithi iliyosema yuta yaumal qiyamati birrajuli, siku ya kiyama ataletwa mtu asamini, mnene, bonge, fala yazinu inda Allahi janaha bauda, pamoja na unene wake akipimwa uzito wake hautozidi hata ubawa wa mbu. Bonge lakini mwepesi. Ni hadithi ziko hizi zote. Sasa wengine wakachukua hadithi hii, wengine wakachukua hii, wengine wakachukua kitachopimwa ni hivi, lakini Allah yeye anazungumza generally, atapima. Na wakati wa kupimiwa, mpimiwaji anaonyeshwa evidences, facts, na ataulizwa, je, hapa umedhulumiwa? Atasema sijadhulumiwa, vyote sahihi, ni vyangu, vinanihusu. Walkullu sahihun, kauli zote hizi ni sahihi kwa sababu wamezichukua kwenye taarifa sahihi, ni hadithi watu wamenukuu. Fataratan tuzanul a'mal, mara nyingine zitapimwa amali zenyewe alizofanya mtu. Wataratan mahaluha, mara nyingine patapimwa mahala pa hizo amali. Wataratan yuzanu failuha, na mara nyingine anapimwa mtendaji mwenyewe. Wallahu aalam. Lakini yote kwa yote Allah ndo anayejua zaidi atapima nini na vipi. Kasema siku hiyo kuna mizani itapima.
Aqulu, mimi nasema, mwenye tafsiri hii sasa anasema la gharabatan fi wazni al-a'mali, hakuna ugeni wowote, si jambo geni kusema zitapimwa amali, wa wazni alhasanati, wala hakuna ugeni, si ajabu kusema yatapimwa mema ya mtu, wa sayiati, na mabaya yake, bidhati, vile vitu vyenyewe kwa dhati yake ndo vitapimwa, si tatizo. Mema yako haya na maovu yako haya, upande mmoja unawekwa mema na upande wa pili yanawekwa maovu. Anasema wala hilo sio jambo geni, linakubalika katika kiakili. Fa idha kana alilmu alhadith, itakapokuwa elimu ya hadithi, kad kashafa lana, imetufafanulia, imetuwekea wazi, an mawazini lilharri walbardi. Elimu anasema fa idha kana alilmu alhadith, itakapokuwa elimu ya kisasa, alhadithi hii ya sasa tulionayo, sayansi hiyo, itakapokuwa elimu ya kisasa tulionayo, kad kashafa lana, inatuwekea wazi, an mawazini alharri walbardi, kipimo cha joto na baridi. Ukaambiwa kuna sentigredi 18 temperature ya leo, lakini ukiingia kwenye AC umeweka kuna sentigredi 16. Umenifahamu? Ile baridi inapimwa au hali ya ujoto inapimwa. Kama sayansi ina prove vitu kama hivi, itashindikanaje kwa Allah kwenda kupima uzuri wa mtu na ubaya wake? Si unapima wewe mpaka vitu vyako vya electronic, hii ishapoteza uwezo wake sasa hivi, tupa funga nyingine. Hii integrated circuit ya hapa mbovu, wewe unaotizama kwa macho yako wala huoni ubovu wako, unaona kinang'ara tu kitu. Fundi akwambia hii ishakuwa mbovu, anaichomea, anainyofoa, anakuwekea nyingine, mashine yako inafanya kazi. Sasa kwa Allah kuna shindwa kipi? Watu wasi wanafanya vitu kama hivi, wanapima pima, wanapima pima sana, na Allah atapima. Inafahamika hiyo eh? Haya, watijahi riyahi wal amsari wal amtari, pia elimu ya sasa inatupimia mwelekeo wa upepo, wind speed 16 knot, wind direction unaelekezwa. Sasa kwa nini Allah ashindwe? Watu wanaweza kupima vitu kama hivyo, upepo unavuma kwa spidi gani na unaelekea upande gani, unapimiwa. Na hivi hata watu wa kawaida tu waendesha vidau vya Tanga wanajua kisi kisi, una kisi. Unaona eh? Afayujizul qadir, kama watu wanapima pima vitu vidogo vidogo vya kawaida kama hivi hivi, huyu muweza wa kila kitu yeye ashindwe? Afayujizul qadiru ala kulli shay, hivi yule anayeweza kila kitu yeye ndo ashindwe? An wad'i mawazini al-a'mali albashar, ashindwe kupima uzito wa matendo ya watu? Ashindwe. Utapewa tu natija ya kazi yako, umefaulu kwa asilimia ngapi, na mchanganuo kazi zako, hii umepata hichi, hii umepata hichi, hapa uliharibu, hapa ulifanya vizuri sana, hapa umevuka kiwango cha ubora, utajulishwa. Naona kwa leo tuwekee hapa. Haya ifuatayo tutakuja kuanzia na darsa inayokuja biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kam min qaryatin, ni mingapi katika miji iliyopita kabla yenu huko, ahlaknaha, tuliiangamiza. Fajaaha ba'suna bayatan, miji hiyo ilifikwa na adhabu yetu wakati wa usiku, au hum qailun, au mchana pale wamepumzika, wako kwenye kailula. Fama kana da'wahum idh jaahum ba'suna, hayakuwa maombi yao waliyoyaomba pale ilipowashukia adhabu yetu, Ila an qalu, isipokuwa walisema inna kunna dhalimin, sisi tulikuwa tunadhulumu nafsi zetu, tumekosea. Wanakiri kosa mahala ambapo kukiri kwao hakuna manufaa tena. Wamebembelezwa we, wakawatukana mitume, wakawasumbua mitume, wakitiwa mkononi kwa adhabu wanakiri kosa, wanaomba radhi, lakini wanakuwa wamechelewa. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim, leo mpo duniani, lakini itafika siku wale watu tuliowapelekea mitume kwenye miji yao tutawahoji. Falanasalanna, wallahi tutawahoji, tutawauliza alladhina, watu ambao ursila ilaihim, walipelekewa mitume. Wala nasalanna, na wallahi tutawauliza almursalina, au mitume wenyewe, wote tutawapa maswali yetu, tutawahoji. Falanakusanna alaihim biilmin, tutawasimulia taarifa zao kwa kina, kitaalamu. Wama kunna ghaibin, na walipofanya mambo yao sisi hatukuwa mbali nao, tumehifadhi kila kitu walichofanya. Hazulumiwi mtu, hasingiziwi mtu. Kitu chako ukionyeshwa unaonyeshwa na uthibitisho. Walwaznu yaumaidhin alhaq, mizani siku hiyo ni ya jambo la kweli, lipo, mtapimiwa. Faman thaqulat mawazinuhu, yoyote ambaye mizani ya mema yake itakuwa nzito, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaokuwa wamefanikiwa. Waman khaffat mawazinu, na yoyote ambaye itakuwa ni hafifu mizani ya mema yake, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale ambao wamezitia nafsi zao katika hasara, wamejitengenezea hasara wenyewe. Manake mwenzio kapewa muda miaka 80 kaishi, na wewe umepewa kama ule au zaidi, umepewa 100, wewe umeishi. Kwa nini mwenzako kaondoka, pengine ana miaka 30 tu anakwenda Firdausi, katumia muda wake vizuri, wewe uliopewa muda mwingi ushindwe kupata hizo max? Umejitia katika hasara mwenyewe. Rasilimali ni hii time limit uliopewa, muda tumia vizuri, nufaika nao. Atakayepimiwa akakutikana mema yake ni mepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ndio waliozitia nafsi zao katika hasara, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa kule kuwa kwao wanazidhulumu aya zetu. Aya ndo kitu cha kukuongoza wewe, huelewi chochote kwenye huo mwongozo. Una miongozo mingine unayotumia, una miongozo yako huko ya General Police Order ndo unaifanyia kazi. Miongozo ya Allah Al-Khaliqul Bari wewe wala huifahamu. Unadhulumu, unaua, kamata, singizia, mbambikizie, mpe ile ya jana. Unachukuliwa maelezo, afande, sasa nimwandikie shtaka gani? Muunganishe na wale wajuzi. Au wajuzi mimi nawajuaje jamani? Ah, ndo hao ndo kafanya kazi hapo mtu. Keshaweka maokoto. Jamani, tunakokwenda kugumu. Kwa leo inshallah tufikie hapo aya ya 9 hiyo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.